Bwana Yesu asifiwe. Ni majira mengine na wakati mwingine ambao Bwana ametupa nafasi kuiona siku ya leo, na namshukuru Mwenyezi Mungu kwa wewe mtazamaji wa Hebron TV kwa kuendelea kutufuatilia, na leo tupo katika kipindi cha Caleb's Tuongee, na katika Caleb's Tuongee leo tulikuwa tunahitaji kukufikishia ujumbe gani? Ni kuhusu neema. Neema ni nini? Neema kwa ujumla tunaidiskasi leo mada nzima ya neema. Na leo studioni siko peke yangu, niko na Mr. Barongo, karibu sana.
Amina.
Atakuwa akituelezea maana ya neema na neema inampata nani na imeanza wapi, na endelea kuambatana nasi katika kipindi hichi ili uweze kujifunza mengi, wewe mwana Caleb ambaye unatuangalia kwa kupitia Hebron Television. Lakini katika siku ya leo ni kuambie tu kwamba wadhamini wetu ni ENCC Mji wa Bwana ambao wako Mbezi kwa Msuguri. Ni kanisa ambalo linapatikana Mbezi kwa Msuguri. Ukifika tu pale Mbezi ukiuliza Mji wa Bwana basi watakufikisha hapo bila mashaka yoyote. Katika kuanza, karibu sana katika kipindi chetu cha Caleb's Tuongee, na nilikuwa natamani kufahamu mengi kuhusiana na neema.
Asante sana.
Nitakuwa nikijifunza kupitia wewe na mtazamaji wangu ambaye anatutazama siku ya leo, naye atakuwa anajifunza mengi kupitia neema. Unaposikia neema, neema ni nini? Kwa sababu kuna mtu mwingine anaweza kawa anajua tu labda neema ni jina la mtu, lakini asio anajua kwamba neema ni nini. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe, watazamaji wetu. Kama alivyonitambulisha, naitwa Leonard Barongo, ni mmoja wa wazee wa kanisa na baraza ya kanisa katika ENCC Mji wa Bwana. Neema, tunajadili neema hapa kibiblia. Maana kuna mtu atakafikiri neema tunataja majina ya watu, lakini hapa tunajadili neema kibiblia. Asili ya neema ni nini? Na kwa nini iwe neema? Mungu achague neema kuliko matendo. Biblia inasema imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, bayana ya mambo yasiyoonekana. Maana yake ni kwamba yale yasiyoonekana yamefichwa ndani ya neema ya Mungu. Ndio maana neema ni zawadi kutoka kwa Mungu ambayo inamfanya mtu awe mke, mume au kijana au mtoto kupokea kile ambacho hakupaswa kupokea.
Ni kama upendeleo.
Ni upendeleo maalum kupokea kile kitu ambacho hakupaswa kupokea.
Okay. Hapo hapo Mr. Barongo, nataka nijue katika neema kuna utofauti kati ya neema na baraka?
Baraka iko ndani ya neema.
Baraka iko ndani ya neema na vinafanana?
Baraka iko ndani ya neema. Yaani moja ya kazi ya neema ni kupa wewe baraka.
Okay.
Baraka ni kuwezeshwa, ni kufanikiwa. Sasa kama una neema ya Mungu huwezi kufanikiwa.
Na naomba nitofautishie hapa. Hebu nipe mfano wa neema na nipe mfano wa baraka.
Kwa mfano, hebu tuende tuangalie sehemu ndogo tu ya baba yetu Ibrahim. Baba yetu Ibrahim tunajua kabisa alikuwa katika nchi ya kwao ya Ukaldayo, na ni nchi ilijaa miungu, lakini akapata neema ya upendeleo. Mungu akamtoa kule kumpeleka katika nchi ambayo atamuonyesha. Ile ni neema kwamba Mungu alimuona yule ampe neema hiyo ili akaje kuwabariki na kuwafungua wengine. Kwa hiyo ni neema ya upendeleo. Hiyo ni neema ya upendeleo.
Okay.
Yes.
Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba mtu anaweza akawa na neema ya kufunga ndoa na akapata baraka ya watoto.
Yes.
Kupata mtoto sio neema?
Ni neema ya Mungu kabisa. Kwa sababu huna uwezo wa kupata mtoto kwa vyako. Wala sio kwa sababu
Bado hujanielewa hapo mzee. Nataka tuongee kuhusiana na neema. Umesema neema ni upendeleo.
Yes, maalum.
Yes.
Yes.
Ndoa ni baraka au neema?
Ni baraka na ni neema pia. Nimekuambia baraka iko ndani ya neema.
Baraka iko ndani ya neema.
Iko ndani ya neema.
Tunaweza tukasema kuolewa au kuoa ni neema. Sio kila mtu ana uwezo wa kuoa na kuolewa.
Yes. Yes, of course.
Yes.
100%.
Lakini kupata mtoto ni baraka. Ndio maana nataka nijue utofauti kwamba neema na baraka unatofautiana vipi hapo.
Kwanza nataka uelewe jambo moja la muhimu sana na watazamaji waisikie hii. Neema ya Mungu hutupa kutuwezesha. Na unapooa haimaanishi kwamba unapooa mke ndio unashapanga mpango wa kupata watoto. Haimaanishi. Ndoa ya kuoa mke ni kitu kingine na kupata watoto ni kitu kingine.
Ndio hichi sasa tunaporudi kwamba ukioa una neema, kwamba nimepata neema ya kuoa, lakini ninapoingia kwenye ndoa nategemea kupata baraka ya,
Ehe, watoto.
sijui kama tunaenda vizuri.
Nimesha kuelewa wewe, sasa ndio nakueleza kwamba baraka iko ndani ya neema.
Baraka iko ndani ya neema, kwamba ukishapata neema
Iko ndani ya neema. Anayetoa baraka ya kupata watoto ni Mungu. Na Mungu ndio mwanzilishi wa neema.
Okay.
Hasa baada ya kuona sisi wanadamu hatuwezi sisi
Sisi wenyewe.
wenyewe jambo lolote. Kumbuka Adamu na Hawa walishafanya dhambi, walishatuondoa kwenye mpango wa Mungu.
Okay.
Lakini Mungu aliingilia kati baada ya kuona kwamba hawa watu wameshanivuruga. Lakini sasa ni maomba mwenyewe aliingilia kati. Ndio maana Yesu akashuka. Yesu ashuke, haachilie neema kwa wale watakaomwamini. Ndio maana neema sio kwa kila mtu. Kwa sababu hata ukiongelea ndoa, tunaongelea ndoa za kimungu.
Sio kila mtu anaweza
Hatuongelee ndoa za kipagani au ndoa za mtu kuchukua mwanamke akakaa naye.
akaishi naye, yeah.
Yes, hata za makanisani kuna watu wanaigiza tu. Hana upenzi naye, hana nini, kamlobu kwa mali zake au kwa yote anavyoona, akamtia kanisani binti wa watu au mume wa watu akamuoa. Hiyo sio neema, sio neema.
Na nataka nifahamu kitu kimoja na mtazamaji ambao anatutazama hapa kuhusiana na swala zima la neema. Kuna aina ngapi za neema?
Neema ziko kama aina tatu hivi. Neema ziko kama aina tatu. Neema ya kwanza ni neema ya wokovu. That is number one. Biblia inasema mtu yote asijisifu kwa kuwa ameokoka. Wokovu ni neema ya Mungu. Neema ya pili ni neema ya kuwezeshwa.
Kuwezeshwa.
Neema ya kuwezeshwa. Nimeshakupa mfano hapo wa Ibrahim, au niweza kumwacha Ibrahim nikakuwa mfano wa Daudi tu. Daudi aliwezeshwa na Mungu. Kukaa porini kupambana na wale simba na dubu ni kuwezeshwa na Mungu. Ule ni uwezo wa nguvu za Mungu ndani ya mtu kumpatia. Na kutoka pale akaja akapambana na Goliati, na ukiona ndugu zake wanamkatalia na wengine wanambishia kwamba wewe kadogo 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 na, lakini neema ya uwezesho. Hiyo ni neema. Neema ziko nyingi, lakini mimi nitakupa tatu tu za msingi. Neema ya wokovu nimeshakwambia, ambayo tunaipata kupitia Yesu Kristo, na mtu yote asijisifu kwamba nimeokoka no, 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 ni neema ya Mungu. Na hiyo ya pili nimekupa ya kuwezeshwa. Unaona? Lakini neema ya tatu tunayoipata ni neema ya kuhifadhiwa.
Kuhifadhiwa.
Yes.
Okay, mimi labda ni kwa mtazamo wangu nilivyokuwa nafahamu huwa zote hizo ni neema.
Karibu. Yes, yes.
Lakini nikuulize swali moja. Kwa mfano mimi simjui Mungu. Je, siwezi kupata neema?
Nimekuambia kuna neema ya upendeleo.
Okay, kuna neema ya upendeleo.
Sasa hiyo neema ya upendeleo haikupi access ya kukaa kwamba usimtafute Mungu. Ndio unaona watu hawamjui Mungu lakini matajiri, na wengine ni wanahekima kabisa, hawana, yani hawafanyi lolote baya kwa mtu, lakini ni Mungu amehifadhi kwa neema yake hiyo. Ila hawezi kuiona mbingu bila kupokea wokovu. Kwa hiyo neema ya upendeleo ipo, na hata sisi mimi na wewe bado tunaishi kwenye neema ya upendeleo.
Okay. Okay. Okay.
Bado tunaishi kwenye neema ya upendeleo.
Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba swala zima la neema kwa jinsi ulivyoniambia, mi naweza nikagawanya neema kwa mafungu mawili sasa.
Karibu.
Kuna neema ambayo inatoka kwa Mungu, ambayo hiyo neema ambayo inatoka kwa Mungu ndio kama hivyo ambavyo tunazungumzia swala zima kwamba hata kama hujaokoka utaipata. Mfano pumzi. Kila mtu anapata neema ya pumzi. Lakini kuna neema ya mvua. Mungu anashusha neema ya mvua, mazao yaote na nini, hayachagui. Mvua ikinyesha itamnyeshea
Yote mbaya na mzuri.
anaomfahamu, ambaye hamfahamu, itakuwa ni neema ya mvua. Lakini pia kuna neema ya jua. Jua halimchagui mtu kwamba wewe uliokoka hautapigwa jua kali. Wote tutakaotembea ni neema ya hivyo. Sasa tunaporudi kwenye neema ya mtu mmoja mmoja, hii tunaiongelea neema ya mtu mmoja mmoja, yaani kwamba kuna neema ambayo mtu amempendelea, Mungu amempendelea mtu. Kwa mfano, Mr. Barongo, una neema ya kusali. Mtu ana neema ya kuimba. Yaani wataimba waimbaji wote, lakini yeye akisimama anaweza kuingiza watu rohoni kwa kipindi kifupi sana.
Moja kwa moja.
Lakini kuna wengine wana neema ya uchungaji. Hiyo ni ya mtu mmoja mmoja, sio kila mtu sasa anaweza kupata.
Lakini kuna hizi neema sasa ambazo tulikuwa tukizizungumzia.
Sasa hivyo unavyoongea hivyo ni neema, ni vipawa ndani ya neema.
Vipawa ndani ya neema.
Hivyo ni vipawa ndani ya neema. Nataka nikwambie jambo moja ulijue vizuri, mpenzi kiongozi. Angalia hii. Mungu anasema nitawanyeshea mvua wema na wabaya. Yeye huonyeshea mvua wema na wabaya. Lakini anasema adhabu yako, hukumu yako utakutana nayo mbinguni. Mungu hana taabu ya kukupa chochote katika ulimwengu wa dunia hii. Hana taabu kabisa. Hatakupatia. Hata majambazi wanakula, hata wachawi wanakula na wanalala wanaamka. Lakini hiyo ni neema Mungu kaachilia. Lakini iko ile kwamba utakutana naye wapi?
Mbinguni.
Mbinguni kutoa hukumu. Alafu nyingine iko namna hii. Unahitaji neema ya Mungu. Nimeshakwambia neema ya Mungu sosi yake ni Bwana Yesu. Nje ya Bwana Yesu hakuna neema ya Mungu. Na ukitaka utazame ujue neema ya Mungu inatoka wapi, wewe angalia sisi kwa mfano tuliookoka. Tunafundishwa mambo mengi ya kiungu mazuri, lakini wapi tunakosea kupokea neema ya Mungu? Wapi tunakosea? Kwa sababu alishamtoa mwanawe Yesu Kristo. Ukisoma nadhani kama unaweza kusoma Efeso 1, Efeso sura ya kwanza, no, Efeso 3 nadhani. Ngoja tuangalie. Tusiende tu hivi hivi ili watu wapate kufahamu.
Okay.
Ngoja tuangalie kidogo.
Karibu.
Ngoja tuangalie kidogo. Nilikuwa nimeweka mistari kadhaa hapa wasaidie. Efeso 1 mstari wa 3 na 6, alafu na Mithali 3:1-5. Unaweza ka note down hapo tuisome. Efeso 1:3-6, ngoja twende. Mtazamaji anatakiwa asikie na aelewe. Efeso 1 1:3 mpaka 5 tusome. Biblia inasema atukuzwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetubariki kwa baraka zote za rohoni katika ulimwengu wa roho.
Kristo.
Baraka zote za rohoni katika ulimwengu wa roho, ndani yake Kristo.
Wa roho.
Yaani Mungu alitubariki kupitia Yesu baraka zote za rohoni. Baraka yote ambayo inatoka nje kuja ndani, hiyo sio baraka. Huo ni ubatili. Baraka lazima ianze na nafsi yako.
Okay.
Izungumze na wewe, uitafakari. Hii ni njema au sio njema? Ndio ukiwa ni njema, hiyo ndio inakuwa baraka.
Inakuwa baraka.
Ndio inakuwa baraka.
Okay. Kwa hiyo lazima ianze kwanza na neema.
Lazima ianze rohoni. Na ndio maana Mungu alichagua matendo. Alichagua neema kwa matendo. Unajua kwa nini? Matendo uweze kumfanyia mtu yote zuri, lakini akaona kwa unamfanyia zuri, lakini ndani una hila. Na utaona.
Mpendwa mtazamaji wa Hebron Television, kama jinsi unavyoendelea kutufuatilia katika kipindi chetu cha Caleb's Tuongee, muda huu tukiwa tunaongelea swala zima la neema, bila kusahau wadhamini wa kipindi hichi ni ENCC Mji wa Bwana, na bado tunaendelea na Mr. Barongo kuongelea swala zima la neema. Mr. Barongo, nashukuru sana kuendelea kutudadafulia kuhusiana na neema, lakini natamani nijue ni nani mwanzilishi wa hii neema?
Yes. Mwanzishi ni Mungu.
Ni Mungu.
Yes.
Okay.
Mwanzishi ni Mungu. Kwa nini? Nimeshakwambia Mungu alijua kwamba akiruhusu matendo tu yafanye kazi, wenye nguvu watawameza walio dhaifu. Kwa hiyo Mungu akaachia hii neema kwamba yale yale anayotendea mazuri wale wenye nguvu, yale yale atatendea mazuri wenye wadhaifu.
Okay. Mtazamaji wetu anaweza kawa anajiuliza, okay, hii neema iko vipi na kuna namna gani mtu anaweza kukuza neema yake? Yaani mimi Bwana nahitaji, okay, natamani na mimi nikuze neema yangu. Mtu wa namna hiyo anaweza kufanya vipi ili aweze kukuza neema yake?
Amin. Amina. Nimesema neema ni upendeleo maalum unaotolewa na Mungu kwa mtu au watu au jamii. Sasa kuna kanuni za kuishi hiyo neema ya Mungu au kuiatamia hiyo neema ya Mungu. Kuna kanuni. Labda nikutajie kanuni kwa haraka haraka, labda kama 5 hivi. Ya kwanza ni upendo.
Upendo.
Mpende Mungu wako kwa moyo wako wote na akili zako zote.
Hiyo ni amri.
Hiyo ni amri. Upendo. Ya kwanza, kumpenda Mungu wako. Hiyo ndio kanuni ya kwanza kupokea neema ya Mungu. Ukimpenda Mungu utamwamini, utamuishi, utamheshimu, utamtii. Huwezi kusema unampenda Mungu alafu umtii. Haiwezekani.
Sawa sawa.
Ya pili, wapende wanadamu.
Wapende watu.
Mm.
Mungu anataka wapende watu. Mungu hataki ujipende mwenyewe.
Sawa sawa.
Anataka wapende watu kwanza.
Watu.
Ndio maana Mungu hakujipenda mwenyewe, alimwachilia Yesu aje kwa ajili yako na mimi.
Mm.
Unaweza ukaona?
Mm.
Wapende. Upendo unapoanza na Mungu, shuka nao mpaka watu unaoishi nao, kwa sababu Mungu muoni.
Mm. Ili uweze kukuza neema yako.
Uweze kukuza neema yako, kuhifadhi neema yako, tutumie neno kuhifadhi neema yako ikae, iweze kukutumikia.
Mm. Kuihifadhi. Eh. Mm.
Upendo, that is number one.
Mm. Mm.
Namba mbili ni hii.
Namba 3 sasa.
Namba mbili, wapende watu waliokuzunguka, kuanzia familia yako na wengine.
Mm. Mm. Okay.
Wewe hujaumbwa kuwachukiza watu au kuwafadhaisha watu au kuwatendea maovu watu.
Mm.
Wewe uko hapa mtangazaji kwa ajili ya kuwapa watu furaha, kuwapa watu amani.
Mm. Mm. Mm.
Haijalishi anakufanya nini, haijalishi anakusumbua nini. Wewe kazi yako ni kuachilia furaha na amani na kuachilia msamaha.
Mm.
Hiyo ndio kuwapenda watu.
Mm.
Ya tatu, uaminifu.
Mm. Kuwa mwaminifu.
Kuwa mwaminifu. Huwezi kutaka neema ya Mungu usiwe mwaminifu.
Mm.
Tunafundishwa kila siku madhabahuni kwamba kuna kwenda mbele za Mungu kwa dhabihu.
Mm. Mm. Sadaka ya uaminifu.
Kwenda mbele za Mungu kwa dhabihu.
Okay. Mm.
Na tunafundishwa vitu vingi. Kuna mafungu ya
Kwa hiyo unaweza ukawa mwaminifu kwenye mazingira tu ya kawaida ya kidunia. Uibi, udanganyi.
udanganyi, uibi. Yes, wapo wengi.
Lakini kumbe unaweza ukawa ni sio mwaminifu kwenye kumtolea Mungu.
Yes.
Okay.
Kuwa mwaminifu kwa Mungu na kwa wanadamu.
Kwa hiyo kuna mtu mwingine anaweza kawa anatutazama anasema mimi ninampenda Mungu, ninapenda wanadamu, lakini pia nina uaminifu. Labda ukagusa katika sekta hiyo ya uaminifu haswa katika kumtolea Mungu, ndo akawa anaelewa okay, kumbe mimi napaswa niwe na uaminifu hata kwenye masuala ya sadaka.
Yes.
Okay.
Ukawa mwaminifu.
Mm.
Ukawa mwaminifu kwenye sadaka zako, kwenye dhabihu zako.
Ili aweze kutunza neema yake.
Yes. Na sio hiyo tu kwa Mungu tu, hata kwa watu waliokuzunguka.
Mm. Okay.
Kwa mfano wewe uko ndani labda kwenye sehemu ya kazi na watu wako.
Mm.
Alafu kila siku unasikia inapotea hiki, inapotea hiki.
Mm.
Unakosa amani, unajiuliza ni nani?
Mm. Ni nani?
Huyo mtu amekosa uaminifu.
Mm.
Huyo mtu amekosa uaminifu.
Okay.
Na atakuletea vita na watu wengine kwa sababu utaanza kumshuku huyu na huyu na huyu, lakini siku ukimgundua utasema kumbe huyu ndio tatizo.
Okay, tuendelee hapo kwenye kitu kingine ambacho kinaendelea kutunza neema yako.
Hekima.
Hekima.
Yes. Na hekima iliyo nzuri na hekima inayotakiwa ni hekima inayotoka kwa Mungu.
Mm. Mm.
Hekima inayotoka kwa Mungu.
Okay.
Zingatia sana hekima.
Okay. Kwa hiyo hivyo ni vitu ambavyo vinatunza neema ya mtu ili asije akaipoteza.
Yes. Labda nitafsiri hekima. Unaweza kusema sasa hekima inanisaidiaje hapa?
Mm. Mm, mm.
Mpendwa mtazamaji, hekima ni nguzo kubwa sana kwenye maisha. Na Mungu anaizingatia sana hekima.
Mm.
Hekima ya kiungu ni ile hekima inayokufanya kutenda yale matendo ya kiungu katika maisha yako. Mfano, amekujia jirani yako, sio dini yako, sio kabila lako, sio umri wako, wala sio jinsia yako. Amekuja amekugongea mlango, ana shida, anakwambia jana hatujala, unavyoniona hatujala jana, tumelala, nimekugongea, nipe chochote kidogo nikawahifadhi watoto wangu na mke wangu. Kama una hekima ya kimungu, unaweza kwanza ukaanza kukumbuka mambo ambayo labda mmetendeana kimakosa pale kama majirani. Huko ni kukosa hekima ya kimungu. Hekima ya Mungu itakuelekeza kutatua tatizo lake kwanza. Kutatua tatizo lake kwanza.
Kwanza.
Hekima ya Mungu itakuelekeza usimvue mtu nguo, usimdhalilishe.
Mm.
Utafanya wajibu wa kimungu.
Kwenda kumtangaza, kufanya nini?
Kwenda kumtangaza au kufanya nini?
Hiyo sio hekima.
No, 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 sio hekima.
Mm.
Tekeleza ule wajibu wa kumsaidia yule mtu aende.
Mm.
Hiyo ndio hekima ya Mungu.
Okay.
Ndio maana hekima inamsaidia mtu.
Okay, na nashukuru kufikia umbali huu, nazidi kuelewa mambo mengi kuhusiana na neema. Na kumbe mtu akiwa anafata amri za Mungu, basi neema kwake ni kama anatembea nayo kila siku.
Yes.
Anatakiwa agongwe na gari, hatogongwa na gari. Anatakiwa afanywe hivi, lakini kila kitu kinakuwa yani under control.
Huo ndio mlango wa neema.
Okay.
Huo ndio mlango wa neema.
Sasa hebu niambie, wewe umetuambia vitu ambavyo vinakuza na kuihifadhi neema kwa mtu.
Hifadhi neema kwa mtu, ndio.
Ni vitu gani ambavyo sasa vinaweza vikamuondolea mtu neema
Geuza negative hivyo vitu vilivyokuambia. Simple.
usipovifanya? Mm.
Huna upendo, Una hasira, una jazba, neema ya Mungu itakuja ndani yako?
Haipo.
Una uaminifu, ni mwizi, naye neema ya Mungu itakuja ndani yako?
Haiwezi.
Huna hekima, naye atakuita kwenye vikao, kwenye mashauriano, naye atakuita.
Manake moja kwa moja kama ufuate amri za Mungu, manake wewe ni mdhambi.
Yes, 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 yes. Jealousy inakuondolea mtu kabisa neema ya Mungu.
Lakini hapo nyuma tumekuwa tukiongelea kuhusiana na swala zima la kuna watu ambao hawamfahamu Mungu na hawafuati hekima za Mungu na wanapata hiyo neema.
Wanaipataje neema ya Mungu sasa kama wafanye?
Ndio kama hivi umetoa mfano, kuna watu matajiri hawajui hata masuala ya Mungu, lakini ni matajiri. Wamepewa hili, amepewa lile, amepewa nyumba, amepewa gari, amepewa kila kitu. Yeye kwake anasema ni neema. Mimi ni kwangu ni neema.
Upendeleo maalum. Kuna kitu ambacho ni cha muhimu sana ukijue. Mungu akikusudia jambo fulani likafanyike. Unaona kama Malkia Esther. Unaona Malkia Esther? Unadhani alikuwa peke yake pale wakati anachagua mke?
Hapana, hakuwa peke yake.
So walikuwa wengi.
Walikuwa wengi.
Sasa Mungu akishaweka neema ya ndani ya mtu kwa kusudi maalum, Mungu anifikisha mpaka lengo analotakiwa ifike.
Okay.
Esther alichaguliwa akaenda kwa Ahasuero, sio? Lakini bado kule ndani alikuwa na kusudi kwenda kulifanya kwa ajili ya Israeli. Na akapata kibali machoni pa mfalme.
Akapata kibali, ndio.
Na akapata kibali machoni mwa wote walikuwa wanamtumikia, akapewa watu wa kumtunza, watu wa kumlinda, watu wa kufanya hivi. Hiyo ni neema ya upendeleo. Sasa kwa watu wa ulimwengu huu, mtu anaweza kazani kwamba ana vitu vile, akazani ni Mungu. Unajua hata watu wanaotegemea shetani, shetani anatoa vitu ujue. Anaweza kapewa na shetani na anajua kapewa na shetani, lakini anakwambia wewe ni neema ya Mungu.
Okay.
Unaona? Sasa kwa sababu Mungu, yeye Mungu ni Mungu wa ashike maagano yake. Akisema Barongo nampa neema upendeleo kwa ajili ya jambo fulani, Mungu ataangalia mimi ni dhaifu au na nguvu.
Okay.
Lazima litimie.
Lazima litimie.
Lazima litimie.
Kwa hiyo hawa wote ambao wanatuambia mimi sisali, siendi kanisani. Lakini mbona mimi mambo yangu yanafanikiwa? Ni mafanikio ya muda.
Ya muda. Ya muda mfupi sana, na usiyatamani mwanangu, nakusihi. Ni ya muda. Hivi unaona Mtume Paulo kuja kuwa Mtume Paulo alitokea wapi?
Alitokea kwenye mambo ya kidunia pia.
Mambo ya kidunia. Kwa nini?
Ili aweze kutengenezwa
Aweze kutengenezwa na nani?
na Mungu.
Ili
Aweze kumtumikia.
ndio maana yake.
Kwa hiyo ni lazima ianzie hapo.
Yes.
Okay. Kwa hiyo kuna
Yes. Principle yake ni moja tu, kaa kwenye utii wa Mungu. Unajua watu kuna vitu wanakosea, wakishaona Mungu ameachilia neema, ni zawadi, ni bure. Aliachilia ili wewe ujifunze.
Ujifunze.
Lakini katika kuna neno kwenye mfumo, kaa kwa Bwana.
Sawa sawa.
Kaa kwa Bwana. Kaa kwa Bwana.
Mpendwa wa mtazamaji wa Hebron TV, kama unaendelea kutufuatilia, kipindi hewani ni Caleb Tuongee na mada iliyoko mezani ni mada kuhusiana na neema. Leo tumejifunza mengi kuhusiana na neema na bado tunaendelea kujifunza. Bila kusahau wadhamini wetu ni ENCC Mji wa Bwana, ni kanisa lililoko Mbezi kwa Msuguri. Ukifika pale Mbezi kwa Msuguri ni rahisi sana kufika, unaweza ukaulizia mtu yeyote, lakini pia unaweza ukapiga simu kupitia namba ambazo zinapita katika skrini yako na ukaweza kufika ENCC Mji wa Bwana vizuri kabisa. Hebron TV tunaendelea na kipindi chetu cha Caleb Tuongee, na leo tuko na Mr. Barongo akituelezea nini maana ya neema.
Amen.
Kuna faida gani ya kuwa na neema? Kwa nini uhitaji neema ikae ndani yako?
Kuhitaji neema ikae ndani yako na faida nyingi sana. Faida ya kimungu, faida ya Mungu ni nyingi sana.
Ina faida nyingi.
Nimekwambia faida ya neema, kwanza Mungu hutupa kutuwezesha. Sawa? Faida nyingine nimekwambia Mungu hutupa kwa na hekima itoshayo ya Mungu mwenyewe. Ya tatu pia neema ya Mungu hutuponya. Yaani kuna faida ambazo ukiziandika hata chumba kitajaa hiki ndani ya neema ya Mungu. Yaani actually maisha ya mwanadamu yamefungwa ndani ya neema ya Mungu. Mungu alishaona sisi tu wadhaifu hatuwezi jambo lolote, alishaona.
Okay.
Alishaona. Aliteketeza kwa maji, majitu bado yanaendelea kufanya ghasia.
Alishaona mapema.
Akaleta gharika la moto, bado majitu yanafanya ghasia. Unaona? Akafika hatua akasema sasa mimi naona hiki kizazi niachane nacho. Lakini Yesu, nafsi ya pili ya Mungu, akamwambia Baba, tukiacha hawa watu tulioumba kwa mfano wetu na sura yetu, tukiwaacha tutampa sifa yule tuliyemshusha chini, aliyofanya wakosea. Wacha mimi nishuke nikaseme nao. Ndio neema ilipoanzia pale.
Unawashauri nini watazamaji?
Watazamaji, ushauri wangu mimi ni utu mmoja tu. Mpokee Bwana Yesu. Mpokee Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Ndani ya Bwana Yesu kumefungwa vitu vyote. Kumefungwa hatima yako yote ndani ya Bwana Yesu. Nje ya Bwana Yesu ni kujilisha upepo. Mimi nikueleza hapa, Mungu ainipo upendeleo kuishi kwanza nisingekuwepo hata leo. Lakini neema ya Mungu hii. Maana sikuwa mzuri, sikuwa mwema, sikuwa mkamilifu. Lakini Mungu kwa sababu ni Mungu anayejua makusudi ya mtu ndani, alijua anataka nipeleke wapi. Akanipa kuwa na wokovu. Neema ya upendeleo ya wokovu alinipatia.
Kwa hiyo kabla hujaendelea mbali, samani, tunakuwa na historia ya kimaisha. Kama hivyo unavyosema, ulipokea neema ya kumtambua yeye.
Yes. Yes, yes.
Kwa hiyo hapo nyuma ilikuwaje?
Yaani tu historia yangu.
Yaani nyuma ulikuwa hujaokoka.
Yes, yes.
Okay, kwa hiyo maana yake wewe ulikuwa kwenye chimbuko ambalo haujaokoka. Lakini neema ilipokuja ndani yako ndo ukaanza sasa kufuata zile sheria za Mungu. Kuna mtu ambaye anatutazama hapa sasa hivi.
Ngoja ya, ni sahihi, nikushukuru, ni swali zuri. Labda niwaambie watazamaji wa leo jambo moja na wanaosikiliza. Nimesema kunakuwa na neema ya kusudi maalum. Mimi kabla sijaokoka nilikuwa napenda sana watu. Napenda sana watu. Yaani kumkwaza mtu mimi najisikia vibaya, au kumnyima mtu kama ana shida fulani najisikia vibaya. Sasa mpaka watu wengine wananiambia, yaani wewe unajisahau wewe mwenyewe, unawapenda watu tu. Unaweza ukaona. Na watu wakachukua hiyo loophole hiyo kunitenda madhara mengi tu kabla sijaokoka. Mengi tu. Lakini kwa sababu nilikuwa sina neema ya wokovu, kwa hiyo hata misaada yangu kwa watu ilikuwa haina faida. Unajua raha ya kumpa mtu msaada, mpe mtu msaada wa kumjenga, lakini pia mpe na usia ndani ya msaada huu. Sasa nilikuwa siwezi kumpa mtu usia wa msaada, bwana nakupa milioni 2 hii, nenda kafanye hivi na hivi na hivi, usinywe pombe, usizini, usifanye nini, kwa sababu silikuwa maisha yangu. Kwa hiyo naweza kumpa milioni 2, kabla hujaenda bwana, hebu tuende mahala kwanza tukapate 3. Sasa hujamsaidia. Kwa hiyo umekosa neema ya Mungu ndani, umekosa hekima ya Mungu ya kumtreat yule mtu akakaa sawa sawa.
Akakaa sawa sawa.
Sasa hivi mimi wanaokuja kwangu wanakuja wale ambao kwanza wanakuja watu wakijua kabisa mimi nina Mungu. Kwa hiyo wanakuja kupokea yale ya Mungu. Hata kama anakuja na shida yake, anakuja katika kwamba anajua huyu mtu ana Mungu. Namshukuru Mungu sana katika ile eneo. Kwa hiyo hata mimi sasa ninavyoachilia msaada hiyo, aidha wa kitu au wa maneno.
Umesema hapo nyuma kabla ya wokovu ulikuwa unapenda sana watu.
Yes, yes.
Na moja ya sifa ya kuwa na neema na kuitunza neema, upendo.
Upendo.
Kwa hiyo maana yake sasa hivi umeokoka, huwapendi tena watu?
Yes. Sasa upendo umekuwa wa uhakika sasa, kumaanisha.
Wa kumaanisha, wa kumsaidia mtu.
Acha upendo wa kimwili ule. Unajua zamani hujaokoka unaweza kumpa mtu kitu ili umvute akuheshimu, akubakie yeye, akuoshee magari yako, pata bia tatu, unaona umemsaidia mtu.
Ndio hiyo pata bia tatu.
Si unanielewa? Wewe umeokoka sasa hivi na najua kabisa ulikuwa na marafiki wengi nyuma. Hivi ukiandaa sherehe nyumbani kwako, unajua kuna wengine hawaji.
Hawaji kwa sababu nimeokoka.
Hawaji kwa nini? Kwa sababu umeokoka, lakini pia unajua akija hawapati yale madude yao.
Kweli.
Kwa sababu ukienda kwa huyo bwana mtambulia soda tu. Unaweza kaona. Sasa hiyo haikuvunji mtu Mungu. I mean haikuvunji moyo. Ile ndio maana yake Mungu anasema utatengwa nao.
Haikuvunji moyo.
Ya, labda anaona muda unaenda, nataka niachilie jambo moja. Zaburi ya kwanza. Zaburi ya kwanza. Kitabu cha Zaburi ile sura ya kwanza.
Ya kwanza.
Pale ndipo mtu anapata neema au anakosa neema.
Okay.
Zaburi ya kwanza. Kama muda unaruhusu naweza nikakusomea alafu nikwambie kwa nini namaanisha.
Karibu.
Biblia inasema heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki, wala kusimama katika njia ya wakosaji, wala kuketi barazani pa wenye mizaa.
Haki. Ndio. Wakosaji. Za. Okay.
Haya yote unatakiwa uepuke kitaka neema ya Mungu. Sio kila mtu kwako ni ndio.
Sawa sawa.
Yaani sasa na binti anataka kuolewa, kila anayekuja anayemapproach yeye anakaa anamsikiliza na anampangia muda. Kila hapana. Zichunguze roho. Unaona? Sio kila mtu anakuta kwenye vikao ni vya kwenda. Ndio maana kwenye harusi nyingine mimi sasa hivi kuna harusi ambayo siendai kabisa, hata za ndugu zangu kuzaliwa nao. Nampa conditions. Harusi yako inafanyika wapi? Sehemu fulani. Kuna nini? 1 2 3 4. Muwe na amani. Message. Inahitaji neema ya Mungu kushinda mzee. Baba yako amekuita kwenye sherehe. Kama una Mungu unaenda.
Ambayo ina mambo ya kidunia.
Ehe, utaki kwenda. Na wewe nakwambia leo mwanangu, utaki kwenda.
Sawa kwenda.
Utakiwi?
Na mchango?
Sasa ikishakuwa kidunia mchango wa nini? Si umeelewa? Mchango unamchangia nani sasa? Kwa sababu unachokifanya wewe hapo, ngoja, kwa mfano ni shangazi yako anaozesha au mjomba wako au nani.
Utasupport kile kiende kikafanyika.
Umeelewa? Chagua la kufanya. Chagua la kufanya.
La kufanya.
Sherehe yao kule usijidhurishe, kwa sababu utaambiwa utapigwa msondo ngoma, sio makorokoro gani, matakataka yote atapigwa kule. Wewe nenda hata kwa bibi harusi. Mwambie bibi harusi, mimi nimekuja nikutakia amani. Nikupongeze kwa sababu unakwenda kuolewa, utaingia kanisani, utafunga ndoa. Sawa? Lakini sitakuja kwenye sherehe kwa sababu ambazo ziko nje ya uwezo wangu. Ila nimekuletea hii kama zawadi yako. Iwe ukumbusho kwenye maisha yako. Nakupa zawadi ya kutosha ishindayo vyote. Mjue Mungu wako kwa moyo wako wote. Ndoa yako inataka ulinzi wa Mungu. Nje ya ulinzi wa Mungu, wanadamu tukaona kwenye ukumbi umejaa, wote watakuwa adui zako. Unaona? Ndio maana nakwambia Zaburi ya kwanza ndio msingi ulipo wa neema ya Mungu.
Hawatakusaidia chochote.
Anasema mstari wa pili, bali sheria ya Bwana ndiye mpendezayo, na sheria yake aitafakari mchana na usiku. Naye atakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji, uzao matunda yake kwa majira yake, wala jani lake halinyauki, na kila tendalo litafanikiwa.
Yake litafanikiwa. Ndio, ndio.
Unaona? Ndani ya misingi ya Mungu hakuna majuto. Kuna watu huwa wanafikiri kwamba mtu akiwa labda ni dhaifu katika mapato au ni dhaifu katika afya, anadhani ametengwa na Mungu, anadhani neema ya Mungu. Nataka nikwambie, mtu anaweza kuwa yuko scratch kwenye kitanda, hata ukishika hivi umuoni, lakini still ni candidate wa Mungu. Still ana Mungu kushinda wewe mwenye kitambi. Huyu amelala flat, yani hapo umuoni. Si unanielewa?
Sawa sawa.
Kwa hiyo Zaburi ya kwanza, mpendwa mtazamaji, soma yote, izingatie, ikuletee badiliko katika moyo wako. Mtafute mtumishi wa Mungu yote ambaye anaitumikia Mungu kwa kumaanisha. Nenda akuombee sala ya toba, pokea wokovu na kila kitu Mungu atasawazisha. Kwa sababu Mungu habagui. Mungu ni watu wote. Mungu ni yule yule jana, leo na hata milele. Na Mungu kumbuka, anajua tulipotoka, anajua tulipo na anajua tunakoenda.
Nakushukuru sana Mr. Barongo, lakini nataka nijue kitu kimoja.
Asante na nakushukuru sana.
Hiyo neema ulipokea ukiwa wapi? Neema ya Mungu, yani ya wokovu.
Neema ya wokovu. Neema ya Mungu ya wokovu.
Yes. Yeah, ulikuwa wapi? Kwa sababu kuna mtazamaji ambaye anatutazama hapa alitoka huko na hayupo mpaka sasa hivi akiwa anafanya hayo na ambayo ulikuwa wewe unafanya kipindi cha nyuma, wakati sasa hivi umepokea neema ya wokovu unayaona no, kwa sababu umeshajua sheria na kanuni na hutaki kupoteza neema yake.
Kweli. Kweli, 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 kweli. Yes. Yes, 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 yes. Kabisa, kabisa, kabisa.
Manake upo katika mipaka ile ambayo inakuweka wewe kuwa karibu na Mungu zaidi.
Yes, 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 yes.
Wewe ulipokea neema ukiwa kwenye mazingira gani? Kuna wengine wanapokea neema wakiwa wamelewa.
Ni kweli, ni kweli kabisa.
Wewe ulipokea kwenye mazingira gani?
Mpendwa mtazamaji, swali hili ni zuri na wacha nilijibu, naweza kusaidia walio wengi. Mimi mke wangu alianza kuokoka,
Okay.
na alivyookoka mimi naona changamoto nyingi sana kwangu, yani naona sasa hii inakuwaje hii? Vitu vingi vinabadilika. Vinabadilika, hata ukija umekunywa pombe inabidi upige mswaki. Sasa siku moja nikakuta mke wangu akiwa anagaragara kitandani, amini chumbani, anagaragara, anaumwa vibaya mno, yani anaumwa tumbo, na nakumbuka daktari alisema anatakiwa afanyie operation. Aliniambia mimi. Kwa hiyo nikaa nimeenda kunywa pombe zangu kwamba kesho tufanye nini?
Twende.
Twende. Sijaokoka. Nimeenda kwenye pombe, nimerudi kama saa 6, nimeingia ndani namkuta mke wangu hali yake mbaya sana. Wakati ile hali mbaya, sasa mimi ile pombe ikaruka kwa sababu ni mke wangu na mimi niko naye. Nikaanza kujiuliza ni nini, nikampigia profesa. Profesa nilipompigia daktari akasema, wewe mwache tu, mpe tu maji kwa sababu atakija sasa atampa huduma yote. Ila wewe mlete asubuhi. Nikamwambia bwana, hapa alivyo mimi siwezi. Yaani anagaragara jasho nini. Hata wakati nahangaika nikawasha redio. Redio tu, nikasema ngoja niwashe redio nisikie muziki ya msondo kidogo hapa. Wakati mambo namwandaa. Ile nimewasha tu redio. Redio kienda redio wapo.
Wapo radio
Sijawahi kusikia hata siku hii.
moja.
Hata siku moja. Nikasikia mtumishi wa Mungu hapa anasema, sasa hivi naona kuna mwanamke yuko chumbani, yuko anagaragara, ajiwezi, sogea, shika redio yako. Wokovu na uponyaji wako ni sasa. Akasema nini?
Na hapo ulikuwa umelewa.
Pombe imeruke mzee. Mama anaumwa, pombe itakaa.
Mm.
Pombe iliruka vibaya mno na hasira.
Lakini ulikuwa umetoka huko, ulikuwa okay. Mm.
Na hasira.
Mm.
Sasa kwa sababu pombe inataka hasira ujue.
Mm. Mm.
Acha pombe mtazamaji.
Mm.
Kwa hiyo nikamsogeza mama kwenye ile redio.
Mm.
Nikapata ile imani na mimi nikasema ngoja nimsogeze.
Mm. Mm.
Na akasema nisogeze, nisogeze hapo nishike redio.
Mm.
Nikamsogeza akashika redio hivi.
Mhm.
Yule mtumishi alivyoomba, nakumbuka alikuwa ni mchungaji Bena Jumalema, nakumbuka jina.
Mm. Mm.
Akaomba ndani kama dakika 30 nikaona relief ya mke wangu.
Mm. Ina
Yaani nikaona relief ya moja kwa moja, nikaona hakuna kutetemeka tena, hakuna majasho, hakuna ile kukushika. Akasema, "He, nimepona."
Mm.
Nikamwambia, nimepona.
Kupitia kushika redio.
Kushika redio.
Mm.
Sasa lile linifikirisha mbali.
Mm.
Nikasema sasa huyu asubuhi, nikamwambia asubuhi sasa tunamtafuta huyu.
Mm. Mm.
Tukachukua desk jioni tulivyomaliza tukaandika usiku saa 7 usiku alimaliza yale maombi.
Mm.
Tukaandika, tukaandika, nikaandika, nikasema huyu kesho tunamfuata.
Mm.
Kweli. Kesho yake tukafanya nini?
Kwa mfano.
Tukamfuata kwa Mbagala huko kanisani kwake.
Mm.
Tukafika. Tukajitambulisha.
Mm.
Tukakuta watu wengine huko ndani wanaombewa huko, nikasema nikajitambulisha, nikamwambia bwana mimi fulani, yani kusikia hivi na hivi na hivi na hivi na hivi na hivi.
Mm.
Akasema sasa huyo hiyo inakwisha.
Hiyo imekwisha.
Hiyo imekwisha sasa, namwombea inamaliza kabisa.
Mm.
Kutoka pale nikaanza kuwaza kwamba kama Mungu ile alikuwa analifanya kwa njia hii, nisipokuwa mwangalifu nitakuja kufa mimi.
Mm. Mm.
Labda alikuwa ananionyesha. Kwa hiyo nikaenda kuwa na ubishi ubishi kidogo, unajua haitoki kiwepesi.
Mm. Mm.
Nikaenda na ubishi ubishi na kunywa huko pembeni hivi na hivi, lakini sijaokoka.
Mm. Mm.
Sasa mke wangu akaleta nani kuomba twende Israel na Mwakasege.
Mm. Mm.
Kwanza mara ya kwanza nikamclash. Nikamwambia nyinyi endeni tu kwa mimi siendi Israel bwana.
Mm.
Kumbe mwenzangu akalifungia, akafunga. Kufunga na kuomba ni muhimu sana.
Mm. Mm.
Akafunga na kuomba mimi nikubali kwenda Israel.
Ukubali.
Maana alishakwenda mara ya kwanza, mimi sikwenda.
Mm.
Mara ya pili akasema huyu labda aende aokoke.
Mm.
Nikatoka ofisini nikamkubalia. Bwana nimekubali bwana, lipa hiyo, lipa tiketi twende bwana.
Mm.
Lakini leo niende kutalii.
Sio kwenda.
Kama nkanywe bia za kule zikoje nini? Mungu ni mwema sana wewe.
Mm.
Cha cha cha. Kwa hiyo tumeenda Israel.
Mm. Mm.
Kitendo cha kukanyaga pale Tel Aviv airport pale.
Mm.
Nikasikia roho inanisemesha kwamba haya, umekuja nchi takatifu, nchi ya ahadi.
Mm. Mm.
Je, unarudi kama ulivyokuja?
Mm.
Nikasikia inanisemesha ndani ya nafsi. Sina amani kabisa.
Mm.
Ikabidi nimfuate mwalimu Mwakasege.
Mm.
Nikamwambia Mwakasege, samahani. Nasikia kuna roho inanisemesha huko nakosa amani. Inaniambia umekuja nchi ya ahadi, utarudi kama ulivyokuja? Mimi naomba niokoke.
Mm. Pale pale.
Pale pale hapo nikamwambia, nataka nikwambie, tulikuwa na wachungaji wa kila namna ambao hawajaokoka.
Mm. Mm.
Mimi nilikuwa wa kwanza kusimama kusema nataka kuokoka. Na Mungu akanitendea. Na from that point sikurudi nyuma.
Mm. Ndo safari yako ilipoanza.
Ndio safari yangu ilipoanzia.
Mm. Na tangu umepata hiyo tangu umeokoka haujawahi kurudi nyuma, labda kujaribu kama vile ulivyokuwa unasema nikajaribu viwili leo vitatu.
Sasa unajua ndio maana nasema wokovu ni neema kubwa sana.
Mm. Mm, mm.
Nilivyotoka Israel,
Mm.
unatakiwa ukulie mafundisho.
Mm.
Mpendwa mtazamaji, ukiokoka kaa kwenye darasa la kula kwa kiroho.
Mm.
Ni muhimu sana ujengwe.
Mm.
Sasa mimi mafundisho kule tulikuwa sawa makosa kwa nafundisha, lakini anafundisha vitu vya wote.
Mafundisho yaendelee. Mm.
Kwa hiyo nitakiwa nije huku nipate kukulia wokovu.
Mm. Mm.
Sasa kwa tulikuwa sio kukulia wokovu, kwa hiyo nikitoka najikaza kweli nisifanye vitu vya kiajabu ajabu. Lakini ikitokea siku nikipita kwenye duka hivi labda wanauza wine hivi, nasikia unasema kunywa kidogo.
Mm. Mm.
Sasa nachukua kinasemesha.
Kuna kitu kinakusemesha ndani. Okay.
Nafikiri hata wewe ni shahidi noli ya kukuta hiyo.
Mm.
Nafungua ile wine ya Savana na inywa, afu nanunua mswaki na dawa pale pale.
Eh. Ah.
Naenda kujificha kwenye chocho.
Hapo umeshatoka Israel.
Nimeshatoka Israeli.
Hai.
Sasa nasema huyu mke wangu mimi nakwenda na hii pombe inakuwaje na mimi nimeokoka. Alafu shetani ni mpumbavu.
Kwa hiyo ulikuwa unafanya ili mke wako asijue.
Sitaki ajue.
Ukiwa hujui kwamba unamdanganya Mungu.
Lakini sasa Mungu ni neema sana.
Mm.
Ukishainywa tu ukaimaliza, unaanza kulia. Unaanza yani ile nafsi inakukumbusha sasa umefanya nini.
Kwa nini unalia? Unajutia umefanya nini?
Hata mswaki umepiga ukusaidii. Nakumbuka nilikuwa nyumbani nimepiga mswaki najua niko salama. Mke wangu aliniangalia, wanawake hatari.
Mm. Mm.
Alivyoniangalia, wewe umekunywa wewe. Nikasema ai.
Mm. Mm.
Nikasema kweli nimekunywa wini kini. Alafu nilipokohoa ile kumbe wini inakaaga huku.
Inakaa ndani.
Ikatoka hivi. Lakini Mungu alikuwa ananitengeneza. Ni Mungu alikuwa ananitengeneza.
Mm. Mm. Mm.
Alafu nyingine ni eneo la uzinzi.
Mm.
Ukitaka mpendwa mtazamaji, wokovu peke yake haukubadilishi bila matendo.
Mm. Mm.
Siri ya kuacha vitu vyote unatakiwa viachilie kwa Bwana.
Mm.
Na kwa sababu Bwana umuoni, Bwana umuoni, wewe unaweza kuwa na simu za mawala zako, wokovu au kufanya uondoke kwenye uzinzi.
Uondoke kwenye uzinzi.
Asikudanganye mtu. Kuondoka kwenye uzinzi ni kuweka mdhihirisho wa wazi wa kuacha uzinzi.
Kabisa.
Kwa hiyo mimi nilichofanya, nilichukua simu yangu nikamwambia mke wangu, hawa majaruba yote alikuwa ananipigia haya, mimi bana naomba sasa hivi yananisumbua.
Ukawa mwazi.
Nikawa mwazi, nikamwambia naomba yakipiga tuweke loud hapa, yani tuseme nayo. Wengine wakawa wananitukana, wengine hivi, lakini mwisho walikata kona wakanyamaza.
Wakanyamaza wote.
Lakini kitu cha mwisho Mungu alichonitendea, niliota ndoto. Hiyo mtazamaji itamsaidia. Mungu aliona anisaidie kwa njia hiyo. Niliota ndoto, kaleta wanawake warembo hatari, kama wale wanaochora kwenye masani, si masani, warembo. Alafu wale wanawake wote yalikuwa yanatoka huko kwenye sehemu zao, aibu kusema, ni majongoo, ni mania ya mausaa, yani ni balaa, yani mpaka nikaa natetemeka kwenye ndoto hivi.
Kama kuoza
Alafu akaita sura ya mke wangu, akasema mke wako sahihi ni huyo, huko unakoendaga yote ni haya.
ndio unatumikia hayo.
Yani ile tunaita sikiu si nini, ilikufa jumla. Yani mimi sasa hivi hata ningepita malikia hawezi kukaa hapa. Na hii nasema kwa sababu nimewaponya wengi. Kwenye familia yangu nimewaponya watu wazinzi kwa kuambia hii ndoto yangu. Watu walipona jumla. Kina wengine mama zangu wadogo, wengine baba zangu wadogo, umetumaliza.
Ni kama shuhuda kwao.
Umetumaliza hii ndoto inatisha. Watu walipona. Na isema hii ili huyu mtazamaji, kama umeshindwa kushindwa uzinzi na umeokoka, ujue unakoenda huko ni mafunza, majongoo na matakataka. Kaa kwa mke wako.
Mpendwa mtazamaji wa Hebron TV, tunakushukuru sana Mr. Barongo kwa kutuelezea kuhusiana na neema.
Amen, amen. Na ubarikiwe sana. Amen.
Na yamkini una miaka mingapi tangu umempokea kwa Yesu kwa Kristo wa maisha yako?
Miaka 9.
Miaka 9.
Yes.
Yamkini kama ungekuwa hujampokea hata sasa hivi usingekuwa na neema ya kuishi.
Sio kuishi, ningekuwa nishafikiwa siku nyingi. Yes.
Mtazamaji unaendelea kutufuatilia katika kipindi chetu cha Caleb's Tuongee. Muda wetu sio rafiki, muda unazidi kututupa. Lakini nikwambie kokote pale ulipo, unapotufuatilia kupitia Hebron TV, neema unaweza kuipata muda wowote. Na nikushauri njia pekee itakayoweza kukutenga na yale ya kidunia ni kumfuata Mungu na kufuata sheria zake, ili neema ya Mungu iende kukaa ndani yako na iendelee kukutengeneza kuwa bora, kwa sababu tunayoyapigania sio ya hapa duniani, bali tunayapigania yale ya ufalme wa mbinguni.
Amen. Amen.
Nikushukuru sana Mr. Barongo, tutakukaribisha tena katika studio zetu tukiendelea kuwahabarisha mada mbalimbali ambazo zinakuwa mezani kwetu.
Amen. Amina. Amen. Amen.
Tarajia vipindi vingine ambavyo vinakuja vingi vya kukufundisha na kukuhabarisha baadhi ya vitu ambavyo vinahusiana na utukufu wa Mungu. Endelea kuwa pamoja nasi mpaka wakati mwingine. Wema wa Mungu baki kuwa juu yako. Shalom, shalom.
Shalom, shalom.